Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bana, leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo anatimiza miaka kadhaa. Happy birthday to you, Zuhura Kopa. Leo anatimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo tunamtakia heri ya siku ya kuzaliwa na Mungu akulinde na akupe miaka mingi zaidi, uzidi kupambana na ufanikiwe, ukawe na watoto pia wenye akili kama za kwako. Hayo ni maombi yangu mimi. Bana, tukiachana hizo kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, nilikuwa najaribu kupita kwenye page tofauti tofauti. Nimejaribu kupita kwa DIAMOND Platnumz nione DIAMOND atakuwa amemwambia nini huyu mwanamke ambaye kwa sasa kila kukicha inazidi kudhibitika kwamba ni mpenzi wake, lakini DIAMOND alikuwa hajapost chochote. Lakini nikajaribu kupita kwa Esma, Esma pia alikuwa hajapost chochote. Nikajaribu kupita kwa Uncle Shamte, Uncle Shamte bana, nikamkuta yeye kashaposti na ameposti, ameandika ujumbe hapa, takusogezea. Lakini tenda kumalizia kwa Mama Dangote. Mama Dangote alichokisema, Mama Dangote anaendelea kutuaminisha na kuonyesha kwamba huyu ndiye mke halali wa DIAMOND Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram kwake Uncle Shamte, yeye Uncle Shamte amemposti Zuchu na kusema kwamba unajua na kuelewa waziwazi kuwa wewe ni kipenzi chetu. Unajua na kuelewa waziwazi kuwa wewe ni kipenzi chetu. Tunakupenda sana, tunakupenda sana. Uishi maisha marefu yenye kujaa mazuri na heri tupu. I love you Zuchu, nakupenda sana Zuchu. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Uncle Shamte kwenda kwa Zuchu kwamba anajua waziwazi kwamba yeye Zuchu ni kipenzi chao kina Mama Dangote, DIAMOND Platnumz, Esma, yani anajijua yeye mwenyewe kwamba mimi kwenye ile familia ninapendwa sana. Baada kusema hivyo, Zuchu akaja kumwambia kwamba amen, tuma amen ni uncle. Au akaja kusema kwamba kipenzi chenu sio, wasema makofi kwako Uncle Shamte. Wanasema kwamba hatimaye taratibu mnazidi kuyanika tu wazi. Taratibu mnazidi kuyanika wazi. Mama Dangote naye pia akawa amemposti Zuchu na kuandika ujumbe mrefu sana hapa. Mama Dangote akiendelea kutuaminisha kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mkwewe. Mama Dangote yeye akaja kusema kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka mama mkwe Zuhura Osmani Sudi. Umeona haya mambo kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka mama mkwe Zuhura Osman Sudi. Afa akamtagi pale Zuchu akaweka emoji ya upendo. Zuchu akaja akamjibu Mama Dangote kumwambia kwamba asante mama yangu, asante mama yangu. Kwa hiyo unaona kabisa kadi siku zinavyozidi kwenda haya mambo yanazidi kuwekwa wazi na hatimaye taratibu tutaamini, tutajua kwamba hawa watu lini itafungwa ndoa yao. Sio tena lini wataweka mapenzi yao wazi, mapenzi yako wazi, kinachobaki ni ndoa tu, kinachobaki ni lini watafunga ndoa. Wasema Mungu akubariki Habibit, you are the best. Wasema Zuchu unapendwa na mama. Zuchu jivunie kupendwa na mama. Wasema Zuchu oa neno huko tukichoka mapicha picha sisi pumbafu nyie, nitataja isheni ya mkeka mie. Sija anaandika manini huyu. Asa mganga wako usimwache mpaka ndoa itiki, sawa kama tulivyokubaliana mdogo wangu. Huyu asema kwamba sema mama mkwe sio mama yangu. Anasema kwamba kwa posti hii leo ndo nimethibitisha yale yasemwayo yeye, yani mbinguni kashawekewa tiki, japo sio tiketi ya kumwona Mungu, lakini umeshabarikiwa. Mama tayari kashakubali kwamba wewe ndiye mkwe wake, hakuna mtu wa kupinga, na inajulikana hiyo. Mama Dangote akisema yes, hakuna wa kupinga. Wasa mama kasema na kabariki hilo, wanaoteseka wakuji hapa, timu makasiriko kama nawaona kwa mbali wakiumia, lakini Mama Dangote kashaipitisha hili swala, hakuna wa kupinga. Wasema Bisandula bwana, comedy sana huyu mama wallahi. Tanasha Donna wamezalua siku moja na wote walipewa zawadi ya gari. Tanasha alijipa 90% anolewa na Mondi. Kilichotokea ni nini? Alafu watu mwe mnaelewa hii picha ya Zuhura hapo mnaionaje? Shida yenu hamuelewi. Kwanza mimi mwenyewe nimepata tabu sana kujua kuwa huyu ni Zuhura, maana hapo sura imekuwa kama kikaango walahi. Da, Hii nchi ina watu wa hovyo sana. Wasema sura jamani, sasa du hatari. Wasema kwamba unamuogopa Khadija Kopa. Okay, nimekuelewa sana Mama Dangote. Unaamua kujiongelesha unampenda Zuchu kwa sababu unamuogopa Khadija Kopa, sio? Wasema kwamba nyie mambo haya mwenzetu ko kashapostiwa huku jamani. Haya bana, hongera kwako Zuchu, umeshinda kombe la dunia. Wasema Allah afanye wepesi na kila liwezekanalo litimie. One day yes, happy birthday Zuchu. Wasema sijawahi kuya elewa maziwa ya Zuchu hivi yamesimama au yamelala? Ni madogo lakini kama ndala au kalinyonyesha zamani sana afu kaka. Jamani, nchi ngumu sana kuielewa. Wanasema kwamba nilijua tu mama, happy birthday to Zu. Wanasema kwamba eti mama mkwe. Kweli maisha yanaenda kasi kweli. Wanasema hongera Zuchu, mama mkwe mwenye nongwa kakubali. Wanasema kwamba nahisi tumekubaliana kuchoma ubani, si ndio? Wasema Zuhura mtoto mpole mwenye tabia nzuri, happy birthday to you mama. Wanasema tunakupenda sana. Wanasema kwamba mkaza mwana huyo kashakubali. Zuchu kazi ni kwako. Wanasema kwamba bwana mama mkwe kashasema. Wanasema kwamba Esma hata kuposti hataki. Esma akisha kuposti basi tutakuwa tumepitisha hili swala. Wanasema happy birthday to you. Wanasema kwamba happy birthday Zuchu. Wanasema kwamba happy birthday Zuchu. Wanasema kwamba Mungu akuweke Zuhura wetu na ndoa itimie. Wanasema kwamba happy birthday Zuhura. Wanasema DIAMOND Platnumz marry her. Wanasema kwamba ndoa tunayo jamani, Insta ishahamia huku jamani, mkuje. Mama kabariki mahusiano. Wanasema kwamba jamani, jamani mama amekubali, raha naiona mimi. Kapostiwa Zuchu, raha naona mimi. Wanasema kwamba happy birthday to you. Huyu anasema kwamba jamani, jamani, heri ya kuzaliwa Zuchu, tunakupenda sana. Heri ya siku ya kuzaliwa, tunakupenda sana. Wanasema kwamba du, hatimaye hayawi hayawi yamekuwa. Mama Dangote hatimaye kakubali shosho. Wanasema mama mkwe kasema mimi ni nani nipinga. Happy birthday Zuchu, mashallah, maisha marefu kwako Zuhura. Watimize suna jamani, happy birthday to you. Mambo yamekuwa ni ya moto sana kwa upande wa Zuchu. Jamani, hizo ni comment za watu hapa kwa Mama Dangote baada ya mama kuendelea kusisitiza na kubariki mahusiano ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mama Dangote akisema ndio, wanasema kwamba hakuna mtu mwingine wa kupinga. Kwa hiyo anayepinga hakuna atakaloliweza, kwa sababu Mama Dangote kashasema ndio. Mimi ni kazi yangu kusogeza taarifa zote. Usijui na maoni gani, weka comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe.